Fundi, fundi, fundi. Mr. Pilika, Pilika, Mr. Pilika. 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 Kuna fukuto.
Ah, baba we, jua hakuna lakini joto linafukuta.
Yaani saizi jua kama limepigwa kaniki ile pap.
Eh.
Alafu kuna fukuto fulani ile kiasi kwamba kama unatembea unasikia kama harufu ya mishikaki hivi.
Eh.
Kumbe ashua.
Kumbe ashua zinaungua. Yaani mimi mwenyewe kunafukuta basi mujasho. Ah, umemwona ndani yote yuko ndembe ndembe ameloa.
Lazima, lazima, lazima.
Ovyo ovyo. Lakini sasa bwana Pilika, nataka niulize kitu kimoja. Wewe si una leseni wewe?
Mimi nina leseni, nina beseni. Yaani katika madereva hapa Dar es Salaam bongo nzima, hakuna dereva mzuri kama mimi.
Eh. Aya. We.
Kwa taarifa tu ambayo nakupa kama hujaangalia taarifa habari.
Ndio.
Mimi nimeitwa Marekani nikashike ile nafasi ya Paul Walker katika movie za Fast Furious.
Wewe kweli?
Nimewakatalia. Kwa hiyo nimeacha mgogoro mkubwa. Wananihitaji mimi ndo nikashike ile nafasi. Na action ambayo niliwaonyesha ni pale Kibaha. Nilikuwa naendesha lile lori lile jongoo lile la mafuta lile tanki refu lile.
Ah, petroli nyuma imeandikwa danger.
Petroleum lile dangeli Nimelitungua pale Kibaha, nimeshuka na ile bonde.
Dangeli. Ndio. Eh.
Kuna trafiki pembeni, nikamkosa kumgonga kwenye ugoko, karuka pembeni. Sasa nikawa namcheki kwenye seti mira, akasema stop. Nikapiga breki hapa na Chalinze.
Ah.
Sasa kwa sababu mimi ni mstaarabu na dereva mzuri, nachungulia kwenye seti mira hivi, namuona trafiki yuko chini anafanya hivi, njoo njoo.
Eh.
Umeona man?
Eh.
Nikaanza kupiga reverse kutoka Chalinze, yani ni ile noli noli.
Eh.
Unaona bana, na cheki tu kwenye seti mira, nimepita Kibaha wima breki kwa Ubungo mataa. Ndio maana Fast Furious wananihitaji. I am driver.
Eh, bwana. Ah, sasa kwa nini usiendeshe? Kwa nini usiendeshe?
Tatizo vyeo vibovu.
Ah, sijasema kuendesha kule kwa prakatatumba. Ah, nasema kuendesha mipira kwa sababu kuna mabosi bwana wapo hapa mjini wana magari yao wameweka ndani mama afadi afadi malenjilenji malovalova ma TDI, umeona ma high school mabasi yani ama nini ndani magari ya maana mabosi unaendesha mabosi wanakupa hela.
Ndugu yangu, hamna watu vichefuchefu kama mabosi.
Aya, kwa nini?
Kwa sababu bosi akishakuajiri chochote anachotaka ukifanye utakifanya. Popote anapotaka umpeleke utampeleka.
Why?
Unaamka nyumbani kwako saa 11 gari linapaki kwa bosi. Utampata nyumbani kwake, yeye anatoka saa 1. Ukifika kule kama ana zile emergency call za kwake ambazo anatakiwa labda sehemu fulani, inabidi umpeleke wewe. Muda wa lunch yeye anaenda kula, wewe unasubiri mpaka umrudishe ofisini ukapambana na makoko ya Mama Amina.
Aya.
Umeona? Na inafikia kipindi bosi anakupelekesha, anaweza kukuamsha hata saa 6 za usiku akakupeleka kwa mchepuko wake. Yeye yupo ndani kule anakula stare zake, wewe unapigwa na mbu. Sasa ukitoa hao mabosi, kuna mke wa bosi.
Eh.
Mke wa bosi naye ndo kizungumkuti. Kwa sababu wewe unaamka asubuhi unamfuata pale mke wa bosi, yeye mwenzako yuko ndani anajipaka shedo.
Aya.
Na usipige honi. Anaweza akatoka ndani anakuja hivi anakuona wewe hivi pap. Lakini anakwambia, "Hey, sijavaa vizuri." Anaingia tena ndani, anakuja wanja tena vizuri.
Ah.
Unatoka naye unapeleka ofisini. Ofisini anaweza akakupigia simu kampeleka kwa mashoga zake kwenda kupiga soga tu. Kule anapiga soga, unaweza kumpeleka kwenye shopping zake. Kwenye shopping utampeleka beach, mwisho wa siku utajikuta nao unaingia hadi kwenye kitchen party.
Ah.
Sasa acha kitchen party kwa sababu ana hela wale, anaweza akaenda mwezini ukaenda naye.
Aya, unaendaga mwezini wale ndio ukiwa na hela. Ah, hiyo noma hiyo, hiyo sio poa hiyo. Ah, hiyo sio poa. Wewe mimi nakushauri bora tuendeshe mabasi.
Nini? Mabasi?
Eh.
Ah, mabasi sitaki.
Ndio.
Basi lile unaliendesha abiria haeleweki.
Ukitembea taratibu anaanza kulalamika, oh tuna safari zetu, oh tunawahi wengine, oh sijui nini na nini, tunachelewa, gari inatembea kama jongoo. Haya, wasikilize. Ukikimbiza gari spidi, kuna tochi, unakamatwa. Wao hawahusiki, wanashuka na panda gari lingine,
Unanengeneka wewe.
unanengeneka wewe tu. Au mfano uwe na taxi. Taxi nayo ni tatizo tena sana sana ukiwa na taxi pamba kali,
We. Wanasema konki
konki yenyewe kabisa ile.
kali.
Kuna watoto wa kike hapa warembo, masista du, washakuona tayari una taxi kali, hawajui kama ile taxi ya bosi.
Ndio. Ye baba.
Wanachojua ni ya kwako. Zile taxi bubu, si unajua zile hazina mstari, wanachojua ni ya kwako. Bora hao watoto wa kike, kuna majambazi hao ndio hawaelewi kabisa.
Sasa nimegundua kitu kimoja. Ni wewe bora upige zile za kufanya zile. Unafanya mwanangu. Maki daladala inalipa. Unaweza kuwa na daladala yako mwanangu, ukachukua abiria yako wale Ubongo Maziwa wale. Unapata abiria Ubongo Maziwa, sasa kama ukifika Ubongo Maziwa unafika mpaka Kibamba. Kibamba pale unakata kunduchi huku nyuma. Ukishapiga kunduchi huku, abiria unazoa moja kwa moja kutoka abiria kidogo chekundu. Unabeba mwanangu asubuhi, yani mpunga huo.
Daladala wewe ndo wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Alafu dereva gani kila siku ufiki? Yaani unatembea na gari wewe unalala katika kitanda chako. Unatembea na gari unalala kwenye kitanda chako, maana yake nini?
Hamna dereva hapa.
Mimi ni dereva najitambua, ndo maana nina mipaka yangu. Uwezi ukanipelekesha tu nichagulie gari ambayo mimi sihitaji. Mfano mimi niambie leo nikaendesha school bus, kweli nikaendesha school bus? Na mimi nakuwa kama wanafunzi, naamka asubuhi saa 11 nawapeleka pale shuleni, na mimi jioni saa 11 wakati narudi tena mimi narudi tena. Na mimi sinakuwa kama dent pupils.
Wewe kwa akili yako wewe unatamani wewe uendeshe kitu gani, au lounge au uendeshe nani?
Hilo ndo swali zuri uliacha tangu mwanzo, unazunguka tu, lakini ulitakiwa wewe unatakiwa bwana, wewe unafaa kuendesha nini bwana Pilika? Hilo ndo swali la msingi. Mimi natakiwa nimuendeshe mtoto wa bosi.
Mtoto wa bosi? Why mtoto wa bosi?
Watoto wa bosi hawana usumbufu mkubwa kama wanavyofikiria. Unamchukua zako nyumbani, one way to the school, unampeleka shule, hakuna kokoro, hakuna mikiki mikiki. Unaondoka na gari, unarudi nyumbani kwenye kochi, unajitanua, unashika remote yako, unawasha TV, unacheki movie. Kama una magoma yako gari bado unayo, unatalai talai.
Unajimwaga.
Saa 11 jioni unamfuata mtoto wa bosi shuleni, unamdrive, yeye amekaa left side, anaendelea na mambo yake huku mnapiga piga story. Na mtoto wa bosi hawezi kukaa hivi hivi, akiona viubuge ubuge lazima anunue. Kwa hiyo wakati yeye anatafuna tafuna, na mimi vile vile natafuna tafuna.
Akisawa.
Ehe. Na ukishamrudisha nyumbani saa 11 ile jioni mpaka kesho, gari nalala nayo mimi. Sasa ndo watajua gari ya bosi, gari yangu.
Sasa katika mtoto wa bosi wewe unapenda kumwendesha wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Hiyo kuna miaka 30 kule, jichanganya tu wa kike.
I am driver.
I'm driver.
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 Kuna 30 kwa driver huko. Jichanganye.
Fundi, fundi, fundi. Mr. Pilika, Pilika, Mr. Pilika.